Mungu atatenda, kwa sababu ana ufahamu mzuri katika maisha yako, na yeye anakujua vyema jinsi ulivyo. Kile unachomtumainia Mungu na kumuomba, Bwana Yesu hawezi kosa kukunyima. Sema amen. Atakupa. Atajua this is my child, this is my son, let me release this is the portion to her. Na Mungu atatenda mambo mazuri makubwa. Wewe ni kujitumainia na Mwenyezi Mungu. Sema amen. Kujiunganisha na Jehova, tujiunganishe na Masaida, tujiunganishe na Mwadhani. Mungu atafungua maisha yako, utapata umebarikiwa mpendwa. Lakini tukiweka kinungunungu, basi hatuwezi kufuata Jehova. Tusipokuwa watu wa kusikia na kumtumainia Mungu, basi naye Bwana anakaa kando, anasema wewe teseka tu, wewe hangaika tu, siku ile utanijua mimi ndio Mungu wako, basi nitakuondolea hii jiwe mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunapokuwa na machozi tu ya kukosoa na kulia, machozi ya kulia, na ukiambiwa kwamba lia kwa sababu ya Mungu, watu inakuwa ni shida. Sijaiona watu mahali hapa mtu anaomba kwa sababu mpaka machozi yanatoka, ni kwa sababu amekutana na Mungu, ameona tu, akikumbuka ile kofia, akikumbuka ile msalaba, akikumbuka, unapata mtu anaanza kumtaina leshana, ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Wapendwa, tusilie kwa sababu tumechukizwa, tusilie kwa sababu tumesemwa, tusilie kwa sababu ya hasira. Lia kwa sababu ya Mungu. Sema amen. Tulie kwa sababu ya Mungu. Maana unapolia kwa sababu ya Mungu, Bwana atakapochukua machozi kitambaa yake na kupanguza, mpendwa, umekuwa mtu wa Mungu, na lolote utakaloomba Bwana atafungua mlango. Sema amen. Tujiunganishe na Jehova. Haleluya. Maana Mungu anataka sisi tukae ndani mwake, na kukaa ndani yake lazima tuachilie mizigo, tuzitupe, tuzikatae. Mizigo mizito kataana nazo, mizigo za magonjwa kataana nazo. Najua utasema hapo Bishop mbona yakataanganange nazo. Mimi nimekata, mimi si mgonjwa. Ila mimi si mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Me I'm not sick. Me I'm well. Ningekuwa niko sick ningekuwa kwa kitanda. I'm not sick. Me I am well. Bwana Yesu asifiwe. That is the only muscles to nerves peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu sitaki kwamba shetani nilemee, na kuja mahali hapa namwambia Mungu, niko mahali hapa kwa nafasi yako. Nataka kufanya kazi yako jinsi ulivyonituma. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tusimame katika neno la Mungu. Mungu anatupenda jinsi tulivyo. Tukiwacha vitu vidogo vidogo, Bwana atachukua nafasi kubwa na atakutumikia jinsi ulivyo. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu kukutumikia na kukuzungumzia sio kazi kidogo. Anaweza kutenda tu kwa saa, hata na dakika, hata saa hii. Uko na roho safi. Mtu akaimba, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako Baba. Ni Yesu, moyo kunyenyekea na kubondeka. Basi moyo ambao unayemtumainia Mungu ni moyo uliovunjika, moyo uliobondeka, moyo unayemtamani Mungu. Kuna mtu mahali hapa, ni wachache wale ambao huenda wanamtumainia Mungu siku zote. Hana yani kila saa, kila sekundi, hakuna siku atakosa kumtumainia Mungu ama kutaja neno la Mungu 100 100 per day. Yes, hata kwa baiskeli unakaa unasema Mungu nisaidie, najua kwamba nitafika. Asante Yesu, asante mwana. Kuna wale hata hiyo pikipiki hawaombi. Ushawasha, umekalia, umeenda. Hataki kumwambia Mungu nataka kufanya jambo. Kama jinsi nilipokuwa nagawa kadi hapa, watu wengi walichukua, hata wengine walikuwa wanachukua mbili mbili. Kuna wale walienda kufanya faida yao, wachange wakiweka kwa tumbo. I know them. Wewe Yona tu utatapika kama Yona.
Mpaka ufikishe minane kule ulikuwa unafaa ufikishe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi unapata hizi vitu zinakuwa vigumu katika maisha ya watu. Karibieni Yesu Kristo, Mungu awatendee. Tukauone mji ambaye ni wa Mungu, mji wenye asali na mji uliotakasika, ni mji usiokuwa na wivu, mji usiokuwa na chuki. Bwana Yesu apewe sifa. Tumtumainie Mungu tusichoke. Bwana Yesu apewe sifa. Na kujenga pia ndoa zetu. Tuache kuachilia ndoa zetu zinajengeka kwa msingi ambao sio mzuri. Tuheshimu ndoa zetu na kuzisimamisha na kuzilea na kuziombea. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza tokana na ndoa mbali kwa shida na vilio na kwa mahangaiko, pale ambapo ungetoka hukutoka, lakini penye pamekuwa rahisi tu, ila unaweza kusema shetani na kukemea kwa jina la Yesu, na to shetani aende. Wewe ndio unatorokea shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Umetoka naye katika mateso, umetoka na wokovu mbali, umelia, umesumbuka. Mungu amefungua mlango. Leo unakuja unasema mimi nimechoka, mambo na wokovu mimi sitaki. Tujifundishe kumtumainia Mungu. Tukaribieni madhabahu ya Mungu. Tukitaka kuona uso wa Bwana kufunguliwa, tukaribie, karibieni. Bwana Yesu apewe sifa. Karibieni uwepo wa Mungu, karibieni utukufu wa Bwana. Anahitaji neema yako. Usikuja kwa Mungu saa zile umeisha, usikuja kwa Mungu saa zile umefika kwa ukuta, ndio unasema wacha nimkumbuke Mungu, wacha nimkimbilie Bwana nifungulie. Mtafute Mungu kwa shida na raha. Bwana Yesu apewe sifa. Watu mahali hapa tutasifu Mungu tukijua kuna mazuri, hata mzee amefanya mambo mazuri, lakini kama yale mazuri hamna, ai dada, hata ukimwangalia sura peke yake huwezi kumwangalia mara pili. Yaani amekukaukia, usimwambie leta pesa. Yaani ndio nisahau kadi. Sisahau kadi. Na majina itasomwa kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tujue yule anakulanga ni nani na yule anatoanga ni nani. Sema amen. Kwa hivyo ndio vile kitu ambazo zinafanya hatuwezi kukaribia Mungu. Tutaishi katika shida, tutaishi katika vilio, hatutoi ile nadhiri tuliyoweka na Mungu. Tunachukua tu kwa kupendeza, kunifurahisha uso wangu, lakini hautendi jinsi vile Mungu anavyotaka utende. Na ndivyo hivyo watu wa Mungu kufunguliwa inakuwa ni shida. Tukaribie Mungu na mali zetu zote, tukaribie Mungu na maombi yetu pia, na kujitolea kuwa dhabihu ndani ya maisha ya Bwana. Tuone kama Mungu hawezi kutenda jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, na chochote utakachoitisha Mungu anatenda. Sema amen. Nikawa nauliza Mungu wakati ambapo ilikuwa imefika wiki iliyopita. Harambee imefika, Mungu nitafanya nini? Mungu alisema nikiitisha itatenda. Wakati niambia Mungu sasa naitisha. Kama bado nimekaa hapa, nilitoka kwa nyumba, hakuna hata mtu mmoja amenitumia hata shilingi 10. Nilikuwa mahali hapa nikamwambia Mungu sasa niko katika madhabahu. Na uliniambia chochote nitaitisha Mungu utatenda. Basi nikamwambia sasa Mungu, niko katika ofisi yako. Mungu naitisha fedha kwa hii simu, Yesu leta. Masaa kama 8 nilikuwa nimeshatoa pesa, imetuma zaidi karibu pesa kadhaa. Kwa sababu unaitisha Mungu, unamwambia Bwana sitaki aibu, nataka Bwana usimame, utende kazi pamoja nami. Wapendwa, tuitishe Mungu, Mungu atatupa. Kama roho zetu ziko karibu na Mungu, Mungu atatufungulia mlango. Sema amen. Hakuna lolote linaloshinda Mungu. Na ufahamu zaidi ndio Mungu akubariki. Tuko mkutano ambaye ni wachungaji, tunakaa katika maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata unajitolea sacrifice ya kufunga tu, sacrifice tu ya kufunga. Hata katika Easter wangapi walifunga tu? Yes, Mungu akubariki sana. Thank you kunisaidia. Amen. Mungu awajaze. Kujeni kwangu niwapikie chai. Kujeni kwangu niwapikie chai. Sawa. Mnifuate tu, kutoka tu hapo mnifuate chai nitawapikia pale. Maana ni kazi nzuri. Sasa anayefanya kazi nzuri anaongezewa. Si maandiko imesema anaongezewa. Haleluya. Sasa wakati yeye ataongezewa, wewe usione, usilaumu, usinungunike.
Uchungu. Maana yeye amekaribia Mungu, amekaribia madhabahu katika kufunga na maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Najua kwamba watu hata na hizi pesa, Reverend, utapata watu walinunua nyama na kuku, hizi pesa za harambee haujawaona leo. Sema amen. Najua watu hapo walienda, hata wengine walienda kulipa nayo nyumba. Nakwambia ukweli, mchungaji ananiambia. Bwana Yesu asifiwe. Maana sio ni siku za mtumishi anasema afadhali kuona nabii. Sasa nabii ameshaona tayari vile maneno huwa inafanyika. Especially ukiona wale wanachukuanga proforma, wanataka jua wanapata pesa kulipa nayo nyumba na kununulia watoto chakula. Akikuja tu pia atanyamazanga tu. Ukitishanga tu kadi anafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima utatubu kama Yona, kama sivyo utajitupa mwenyewe kwenye moto. Sema amen. Maana vitu vya kanisa viliwi hivyo ovyo ovyo, si ndio? Sasa kwa hivyo dada yangu, kama unajua, hata kama unajua ulikula tu pesa ya matanga Yona, utaingia tu, utaingia tu hapo tu, utatubu tu kama Yona, tunakutupa pale. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu ambavyo haviliwangi. Kuna vitu zile ambapo ukiingia kuzikula itakuletea shida. Bwana Yesu apewe sifa. Unakaribisha Mungu, unakaribisha mkufi kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kesho atakuja hapa, mimi Reverend, niliota mkufi. Alikuwa amekuja akaniambia tuende na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa vitu vinaanza kuja tofauti kwako. Haleluya. Na hata najua kuna wengine hapo wanaonaga askofu angekuja, anaona askofu akikuja kuniambia sijatoa pesa. Leta pesa ile ambayo wewe leta Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana shetani atasimama mbele yako, utakuwa unaniona mimi, ukifikiria unaona malaika, lakini ni kwamba nimekuja kudai ya madhabahu. Fanya nini? Ulete. Tukaribie Yesu tufunguliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaribia haya madhabahu tukutane na Mungu. Kuna mambo mengi tunaweza kutendewa mambo makubwa. Kuna siri ya Mungu kwa haya madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siri ya kipekee ukimtumainia Mungu na kusimama katika moyo wako msafi. Kuna mambo utakutana nazo katika haya madhabahu. Sema amen. Ni kazi utapata, ni watoto utapata, chochote kile unachotaka utafanya nini? Utapata. Mbona nisiseme enda kwa fulani uende upate hiyo kitu unayotaka? Vitu zote ziko hapa kwa madhabahu. Maana injili ya Mungu imebeba maneno mazuri. Kama ni gari iko katika hiyo kitabu maandiko. Chochote kile unachotaka uko Mungu ako nayo. Sijui kwa nini unasumbuka. Unasumbuka na mawazo mengi. Ni wewe tu kujiconnect na madhabahu na kumwambia Bwana, nisaidie ndani ya maombi. Bwana unijaze. Mungu leta pamba, funga masikio yangu, ikiingia Mungu inatoka huku. Nisisikilize wale wanakuja na ushauri mbaya, maana watakuvunja na watakubomoa tu, na wewe utabomoka. Baadaye angalia, utakuwa mfano wa shetani. Hautaingia katika mji ulio mzuri, mji wenye matunda, mji wenye mazao mengi. Utabaki kurumana, utabaki kukulana, mtabaki kukokana, mtabaki na vita, na uso wa Mungu hautakuwa ndani yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Pia hasira ni hasara. Mtu wa Mungu, unapotaka kukaribia Mungu, tuvue kiatu ya hasira. Hasira inaweza kufanya ukose kumwona Mungu. Hasira inaweza kufanya unene mambo mabaya, yale ambayo yanachukiza Mungu. Ndiposa Mungu huchunga ngano na magugu. Kwa nini ngano Mungu anachunga? Hata kanisani huwa inachungwa. Mungu anaondoa magugu, anawachilia ngano iweze kukua. Kwa hivyo wewe usiwe magugu kanisani, kuwa ngano katika nyumba ya Mungu, ili ukaone ufalme wa Mungu, ukatamaniwe na watu wengi. Nani asiyetamani ngano? Nani asiyetamani ngano hapa? Hamtamani ngano hapa juu? Bwana Yesu asifiwe. Si hapa tu wanajifanya. Ngano Ndiyo mkate unakula. Ngano ndiyo chapati unakula. Ngano ndiyo meza ya Bwana unakula. Ngano ina vitu vingi sana. Keki niyo ngano tu. Biskuti niyo ngano tu. Ndio kujifanya mlipupendi ngano. Na mbona hukuinua mkono? Hii inamaanisha ni magugu. Asante. Yaani swali Mungu ameshanipa jina magugu kanisani. Wapendwa. Oh, kwa hivyo nafundisha magugu. Hata kanisani ni magugu. Magugu, Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Nilisema asiyependa ngano